Hello, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazinimix? Karibu sana kwenye makala. Jina langu mimi naitwa Eve Christopher. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini asante pia sana kwa wale ambaye umetufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo ili uweze kupata news pamoja na updates na kila kitu ambacho unastahili kukipata. Tunataka tuzungumzie tajiri wa kwanza Tanzania ambaye pia ni tajiri mwenye umri mdogo Afrika, na maanisha barani Afrika. Najua pengine unaweza ukawa umeshasikia hili jina lakini humfahamu kiundani zaidi. Anaitwa Mohamed Dewji ambaye wengi tunamfahamu kama Mo, kama nilivyokuambia mwanzo, lakini ni mkurugenzi wa kampuni ya Melt Group ambayo ni kampuni kubwa hapa Tanzania na anamiliki utajiri wa zaidi ya US dollars bilioni 139. Well, kwa kwanza tu sasa tuangalie utajiri wake, safari yake mpaka akafikia hatua hiyo, ameanzaanzaje? Well, Mohamed Dewji maarufu kama Mo alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 1975 mjini Singida, kata ya Ipembe. Ni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tu Mo alizaliwa salama, kwani mama yake mzazi alijifungua akiwa nyumbani, lakini alisaidiwa na nesi pamoja na daktari. Ni mtoto wa pili wa mzee Gulam Dewji kati ya watoto 6 wa familia hiyo. Ana dada mmoja ambaye anaitwa Sebara na wadogo zake Ali, Hassan, Hussein pamoja na Fatema. Baada ya kufikisha umri wa miaka 5, alihama na kwenda mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuanza elimu ya msingi. Aliishi Arusha na kusoma katika shule ya msingi ya Arusha hadi mwaka 1986 alipohitimu elimu ya msingi. Mwaka 1987 alihamia Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya sekondari na alijiunga na shule ya kimataifa ya Tanganyika IST, na hapo Mo alimaliza elimu ya sekondari mwaka 1992 na huo ndio ukawa mwisho wake wa kusoma nchini Tanzania. Mwaka 1992 alienda kuongeza elimu, mara hii akisafiri kwenda nje ya nchi kutafuta elimu na kufanikiwa kuingia katika shule Saddlebrook High School ya Marekani, na akiwa hapo ndipo Mo alianza kuonyesha dalili za kwanza za kuwa na sifa za uongozi pale aliposhika nafasi ya kuwa rais wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Saddlebrook. Kushika nafasi kama hiyo katika nchi ngeni lilikuwa ni jambo la kujivunia na heshima kubwa kwa familia na pia kwa Watanzania kwa ujumla. Pamoja na kuwa na nafasi ya uongozi akiwa shuleni Marekani, Mo alipigiwa kura hapo shuleni na kuwa kati ya wanafunzi wanaofanya vizuri au tunaweza kusema wenye vipaji, most accomplished student. Na upande wa wanawake aliyepigiwa kura hapo mwaka huo alikuwa ni mchezaji maarufu wa tennis duniani wakati ule anaitwa Jennifer Capriati. Alipomaliza elimu yake hapo Saddlebrook, Mo alipata nafasi ya kujiunga na moja kati ya vyuo bora duniani, Georgetown University iliyokuwa jijini Washington DC, Marekani. Alisomea mambo ya biashara ya kimataifa na fedha huku akichukua theolojia kama somo la ziada. Katika kipindi hicho cha masomo katika chuo cha Georgetown ndipo Mo alipoanza kubadilika kimaisha na kubadili mtazamo mzima wa kuangalia mambo ambayo binadamu anayafanya kila siku. Chuo hicho kinasifika kuwa na elimu bora na kimetoa viongozi na watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha, mfano rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Mfalme Abdullah wa Jordan, Rais Gloria Arroyo wa Ufilipino na hata wachezaji wa mpira wa kikapu maarufu nchini Marekani kama Allen Iverson na Patrick Ewing. Alipohitimu masomo mwaka 1998, alirudi nyumbani Tanzania na moja kwa moja akaingia kwenye biashara za baba yake Mzee Galum, na akaanza na nafasi ya mdhibiti mkuu wa fedha katika kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited maarufu kama Melt. Na mbali na kuingia kwenye biashara, Mo alijiingiza kwenye michezo na kuanza kuifadhili Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na huo ndio ukawa mwanzo wa Tanzania kuona Mo akiingia kwenye ulimwengu wa michezo wa Tanzania na hasa soka. Ilipofika mwaka 2000, uchaguzi wa pili wa mfumo wa vyama vingi nchini uliwadia. Akajiingiza kwenye kikanganyiro hicho akiwania kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Singida mjini. Katika kura za maoni, Mo alimshinda waziri wa maji wa wakati huo Musa Nkangara kwa kura nyingi, lakini kamati kuu ya CCM hawakumpitisha kugombea ubunge. Kuna usemi unasema mvumilivu hula mbivu, hivyo Mo akakubaliana na kuheshimu maamuzi ya chama na kumpigia kampeni mgombea wa chama hicho ili kuhakikisha wanashinda uchaguzi wa mwaka 2000. Pamoja na kushindwa kupata nafasi ya kugombea ubunge, Mo aliwasaidia wananchi wa Singida kwa hali na mali, huku pia akizidi kutoa mikataba minono ya udhamini wa Simba iliyokuwa inazidi milioni 100 kwa mwaka. Mwaka 2001 Mo aliamua kuachana na ukapela na akaamua kumwoa Saira ambaye walijuana toka enzi za shule. Kila kitu kinapangwa na Mungu, kwani Mo alienda kusoma Marekani na kupoteza kabisa mawasiliano na Saira, lakini aliporudi kutoka Marekani ndipo wanandoa hao walianza kujuana zaidi na hatimaye kuamua kufunga ndoa, ambapo walijaliwa kupata watoto wawili, mmoja wa kike anaitwa Naira na mwingine wa kiume anaitwa Abbas. Miaka miwili baada ya ndoa, Mo alipanda cheo katika kampuni ya familia na kukabidhiwa rasmi kampuni nzima kama mkurugenzi mkuu wa Mohammed Enterprises Limited. Chini ya uongozi wake, kampuni imepanda ngazi nyingi za mafanikio na kukua mara 8 ya kiwango ilichokuwa kuanzia pale alipoanza kufanya kazi. Amewekeza kwenye sekta tofauti katika kilimo, fedha, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa. Takwimu zinaonyesha kwamba kampuni za Mo zinachangia pato la ndani la taifa. Kwa mwaka 2005 ulikuwa mwaka wa uchaguzi na Mo ya watu 20,000. Akachukua fomu tena za kuwania ubunge wa jimbo la Singida mjini. Kwa mara nyingine aliibuka kidedea katika kura za maoni akipitishwa na kamati kuu ya CCM kuwa mgombea, na baada ya hapo akawabwaga wapinzani wake katika uchaguzi kwa kuchaguliwa kwa zaidi ya asilimia 90 ya kura zilizopigwa. Tarehe 29 mwezi wa 12 ya mwaka 2005, Mohamed Dewji Mo aliapishwa kuwa mbunge wa Singida mjini na kuwa mwakilishi rasmi wa kero za wananchi wa Singida mjini bungeni. Michezo na Mo hawakai mbalimbali. Rais Kikwete alikuja na ari mpya na kuwafanya Watanzania wapende michezo na hasa timu yao ya taifa ya soka Taifa Stars. Ili kufanikisha na kuleta maendeleo ya Taifa Stars, kamati maalum ya ushindi iliundwa huku Mo akiteuliwa kuwa mwenyekiti wake. Katika kipindi chake Taifa Stars wamebadilika kutoka kwenye kichwa cha mwendawazimu na kuwa timu iliyoheshimika barani Afrika ikitoka sare na vigogo wa soka kama Cameroon pamoja na Senegal. Pia chini ya mwenyekiti wake Taifa Stars imepata kushiriki michuano mikubwa barani Afrika ya CHAN inayofanyika nchini Ivory Coast. Na mwaka 2007 kulikuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama CCM na Mo alijitosa kuwania kugombea nafasi ya mjumbe wa halmashauri ya taifa NEC na alifanikiwa kushinda kwa kupata kura za kutosha na kuweza kufanikisha azma yake hiyo. Mwaka 2015 alistaafu siasa. Pia kwa sasa ndiye bilionea namba 1 kijana barani Afrika, pia ndiye tajiri namba 1 kwa Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni historia fupi ya Mohamed Dewji, mkurugenzi wa makampuni ya Mohammed Enterprises, ambaye anaendelea kuisaidia jimbo na taifa lake kwa hali na mali pale anapokuwa na uwezo na nafasi ya kufanya hivyo. Asante kwa muda wako mtazamaji wa Kaskazini Mix, lakini cha msingi tu nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata news pamoja na informations kama hizi, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram tunatumia Kaskazini Mix, lakini Facebook pia tunatumia Kaskazini Mix, bila kusahau Twitter tunatumia Kaskazini Mix pia. Lakini usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram tunatumia Kaskazini Mix, kupitia Twitter tunatumia Kaskazini Mix, bila kusahau Facebook tunatumia Kaskazini Mix pia. Jina langu ni Eve Christopher, tukutane siku nyingine kwenye makala. Bye bye.